Petro akamwambia, tubuni mkabatizwe kila mmoja kwa jina lake. Tunaanza na nini? Na kutubu. Ili ubatizwe kwa njia sahihi, kwanza lazima fanya toba. Utubu dhambi zako zote, tangu ukiwa mdogo, kijana hadi mzee. Kila dhambi chini ya jua uliifanya, unaikiri mbele za Bwana siku hiyo. Haleluya.
Amen.
Kuna anza na toba kwanza. Siku hiyo watu hawatubu hata. Yaani hakuna wokovu pale. Kwa tufanye misingi iliyowekwa ni kutubu kwanza. Afanye nini? Basi kwa maji mengi. Haleluya.
Amen.
Bwana apewe sifa. Tubuni mkabatizwe kila mmoja kwa jina lake Yesu Kristo. Kwa baada ya toba, umekiri uongo kote, umekiri uzinzi, umekiri uongo, ukaidi, wizi, dhulumaji, mapambo, kutokutii, unakiri kila dhambi chini ya jua. Kama uliiba, dhulumu, unakiri pale. Alafu sasa fanya unabatizwa kwa maji kwa jina lipi? Yesu Kristo. Vinginevyo utakuwa hujafanya ubatizo ambao ni sahihi, na huwezi kuingia mbinguni. Huwezi ingia. Hauwezi fika mbinguni. Sababu haufuati maandiko ya Bwana. Haufuati injili ipi? Ya mitume. Haleluya.
Amen.
Haufuati injili iliyowekwa na Yesu Kristo. Sasa baada ya hapo unapata nini? Ondoa dhambi. Andika. Tunaanza na ubatizo. No. Kutubu kwanza. Unatubu kwanza kila dhambi chini ya jua. Dhambi zako zote unakiri siku hiyo bila aibu. Unakiri kila dhambi. Anza nini? Na toba kwanza. Toba ndio inayotangulia. Alafu batizo kwa jina lipi? Kwa jina la Yesu. Alafu nyingine unapata ondoleo lipi? La dhambi. Pasipo kufuata hivi hauwezi futiwa dhambi. Huwezi futiwa. Hazifutwi dhambi zako. Hazifutwi dhambi zako. Sababu haufanyi msingi wako. Hautii maagizo ya Bwana. Huwezi pata ondoleo la dhambi. Huwezi pata. Haupati. Hapa iko wazi kwamba unatubu kwanza, alafu kwa jina la Yesu ili upate nini? Ondoleo nini? Kila dhambi yako. Unauvutwa kale na viko utu upya kwa njia ya ubatizo sahihi kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Unapata ondoleo la dhambi. Uovu wako unafutwa. Dhambi zinafutwa, unasamehewa kwa jina la Yesu Kristo. Unazika utu wa kale kwa mauti ya Kristo kupitia ubatizo sahihi. Haleluya.
Amen.
Yesu ni Bwana.
Amen.
Alafu unapokea kipawa cha nani? Cha Roho Mtakatifu. Kwa hiyo ziko njia nne za kufuata ili utimize haki ya ubatizo sahihi. Unatubu, alafu kwa jina la Yesu ubatizwe, upate ndoa ya dhambi na kipawa cha Roho Bwana unapokea. Lakini lazima kwanza uwe na imani. Huwezi pokea Roho Bwana kama hauna imani. Huwezi jaa Roho Bwana kama huamini. Pasipo imani huwezi kumpendeza Bwana. Bila imani huwezi kumpendeza Bwana. Kwa hiyo pokea Roho Bwana lazima ufanye, lazima umwamini Mungu kwanza, umkiri Yesu na uache uovu wako mara baada ya kutubu hapo. Haleluya.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amina.
Mungu ni mwema. Huku Petro ambaye alikuwa ni kiongozi wao anafanya kwa jina la Yesu. Sasa tumfuate nani? Mitume au wahubiri wa siku hizi? Kumbuka wenyewe. Tufuate kina nani? Imeandikwaje? Galatia 1:9. Galatia 1:8-9 pale. Nisome. Mhukumu wenyewe tufuate nani? Tumtii nani? Ni huruma sana. Watu wanapotea. Watu wanaangamizwa kukosa maarifa.
Lakini ijapokuwa sisi au malaika wa mbinguni
au malaika wa mbinguni atawahubiri ninyi injili yoyote isipokuwa hii
injili nyingine isipokuwa hiyo mliyopokea kwetu, na alaaniwe.
tuliyowahubiri, na alaaniwe. Kama tulivyotangulia kusema, na sasa nasema tena, mtu awaye yote
Ndio. Mtu awe askofu, awe nabii, awe nani, awe rais wa nchi, awe nani yote yule,
akiwahubiri ninyi injili yoyote
akisema injili nyingine
isipokuwa hiyo mliyoipokea, na alaaniwe.
mlipokea kwetu, amelaaniwa, amelaaniwa. Uko chini ya laana. Sasa pigeni picha, ni wangapi siku hizi wako chini ya laana kwa sababu hawafuati injili ya ipi? Ya kila mtume. Hukumuni wenyewe. Ni wangapi wako chini ya laana siku hizi? Na ni maaskofu wakubwa kabisa, ni mapasta, ni manabii kabisa. Hukumuni wenyewe, pigeni hesabu. Watu wanapotea na wanasali, wanaingia mbingu